Afande, samani, mimi ni mtu safi sana katika hii nchi, lakini nimekuwa siishi kwa amani. Niliondoka Joseph Enterprise kwa sababu niliona sina ulazima wa kufanya kazi pale. Basi kuanzia siku hiyo wamekuwa wakinisumbua sana. Na jana amekuja mmoja wa familia Joseph na akawa ananitishia. Afande, maisha yangu yako hatarini. Naomba unisaidie. Mimi sijawahi kufanya kitu chochote na sijui kwa nini wananiona kama kuondoka katika kampuni yao ni kwamba nimesababisha wakapoteza kitu kikubwa. Wamekuwa wananifanyia harassment kila wakati, na ndio maana nimekuja kufungua mashtaka hapa. Afande, naomba unisaidie, naomba sana, kwa sababu hawa watu huwa wanapenda kutumia pesa, madaraka na nguvu walizonazo kutunyonya sisi maskini. Unataka kusema kwamba yani ametoka nyumbani kwake kuja kukufanyia harassment kwa sababu wewe kuacha kazi kwamba umepoteza kitu kikubwa? Kuna kitu ambacho hakimake sense hapo. Hebu niambie ukweli, ni nini ambacho mnakuwa mnagombania? Na unaweza ukaandika maelezo yako kuliko kukaa na kunielezea. Je, ni nani huyo anayekufanyia harassment? Aha. Ilikuwaje mpaka akafika nyumbani kwako? Ina maana hivi vitu vyote hivi unatakiwa uviandike na kuviorodhesha, na sio tu unakuja afande, kwa sababu nyinyi wasichana tunawajua. Msikute mlikuwa mna interest zenu binafsi, halafu umeamua kuleta hapo mambo ya upumbavu. Jeshi hili la polisi lina mambo mengi sana ya kufanya, halina muda wa kukaa hapa na kusikiliza mambo zenu za mabwana huko. Hapa ni kazi kama serikali. Kwa hiyo naomba uandike kitu ambacho kinachoeleweka tafadhali. Na afande, kiukweli mimi sina chochote ambacho nadaiana na hawa watu. Kiukweli tulimaliza na kila mtu akaenda na safari zake. Nilishangaa tu jana amekuja Sharon Joseph akiwa ananitishia akiniambia kwamba ataniua, na alikuwa anamtafuta rafiki yangu kipenzi anaitwa Marlene. Nilimwambia kwamba Marlene hayupo nyumbani, ametoka, lakini aliendelea kunitisha na kuniambia kwamba Marlene amewakosea, kwa hiyo atanimaliza na mimi. Afande, na kuhakikishia tena niko hatarini. Hebu jaribu kufuatilia hili swala. Najua nyinyi ni chombo ambacho mnaweza kumsaidia mnyonge na asiyekuwa na chochote. Mimi sina chochote, ni mnyonge, ndo maana nimekimbilia sehemu ambayo ni sahihi kwangu. Nisaidie. Kama kweli unaona kuna mtu anakufanyia harassment, nenda kaandike maelezo. Sisi tutamuita kama jeshi la polisi na kumhoji. Ikiwa kuna kitu chochote ambacho kitakuwa ni cha kutupotezea muda, tambua nyinyi nyote mtahusika kwa kutupotezea muda. Haya, unaweza ukaamka ukaenda kuandika maelezo. Nadhani nimesha kusikiliza vya kutosha. Nina kazi nyingi sana za kuweza kufanya binti, sio kukaa na kuanza kuwasikiliza nyinyi na kelele zenu mnazokuja nazo. Festo, kama Marlene alitupwa hapa, mbona sasa haonekani? Ina maana Marlene atakuwa ameenda wapi? Atakuwa kwenye mizunguko hii hii, inabidi tumtafute. Festo, nitakuongezea tena kiasi kingine cha pesa. Cha msingi ni kumpata Marlene, kwa sababu Marlene atakuwa anajua hichi ambacho nataka nimuulize. Familia yangu iko kwenye shida na mimi naweza nikaisaidia familia yangu. Nikimwambia dadangu kwamba nimekuja kumtafuta Marlene, hatopenda.
Sasa hapo kwa kweli mimi sijui, lakini unaona wewe mwenyewe umeangalia, umeona mazingira namna yalivyo. Tumeokota vipande vipande, lakini bado haimaanishi kwamba huyo msichana unayemtafuta atakuwepo hapa. Lakini mimi washikaji zangu wameniambia kwamba walimuona kuna mshikaji mmoja ambaye ndo aliendesha hiyo gari na kumleta hapa, yeye ndo alitumwa akamteke, na huyo ndo ambaye ameniambia kwamba mimi kwamba huyo msichana alikuwepo huku, na nakuhakikishia mimi masela wangu wote wanajua hilo dili, na mshikaji alivyotoka huku aligawa chenchi chenchi kiasi kitaa. Kwa hiyo mi naelewa kitu ninachozungumza. Labda hapa tumtafute yule mshikaji, kwa sababu mshikaji hajaonekana pale maskani siku mbili hizi. Tumtafute yule mshikaji, alafu tukimpata tumbananishe, Atueleze alimpeleka wapi, yuko wapi huyo msichana.
Nadhani hilo litakuwa wazo zuri zaidi tukimpata huyo kaka. Lakini pia unaweza ukaniambia huyo kaka anaitwa nani, ama ukanikutanisha naye. Sina lengo lolote baya juu yake, lakini nataka nielewe alimleta Marlene, alimkabidhi nani? Ni nani ambaye alimtuma kwamba aweze kumteka Marlene? Na kwa nini walitaka kumuua Marlene? Maswali hayo kwangu ni muhimu sana, kwa sababu nitakapopata majibu ya hayo maswali nitaelewa ni nani ambaye alikuwa anafanya mchezo na familia yangu. Kwa hiyo ni hicho tu ninachotaka kujua.
Ako kashikaji hata kwenye mkono akajai, wanakaita Dani Mwizi. Ni kijamaa kimoja hivi kidokozi dokozi. Kukipata ni rahisi kwa sababu kina njaa kali, na sasa hivi kitakuwa kitokei kitaa kwa sababu kina mapene ya kula. Kwa hiyo usijali, mimi nitakukutanisha na huyo jamaa, lakini inabidi unipandie dau pale, pesa iongezeke, kwa sababu mimi nimeshakufanyia kazi za kutosha na nimefanya kazi sana. Nadhani umeona kazi yangu, nimetumia muda mfupi sana katika kuchunguza hayo yote. Kwa hiyo tukimpata huyo Dani Mwizi, basi tutajua kama huyo msichana atakuwa eneo la tukio, kama bado atakuwa hajammaliza, kwa sababu huyo mtu anaonekana alikuwa na dhamira kabisa ya kummaliza. Angemleta huku kuja kufanya nini? Ina maana mpaka amemleta huku maporini alikuwa anataka kummaliza. Labda kama yuko hai tuendelee kuangalia, sijui, sina uhakika, tutajua huyo Dani.
Festo, kwenye habari za wizi wake mimi sihusiki, lakini mi nataka nikutane naye, nijue tu Marlene yuko wapi, wamemtupa wapi, na anijibu hayo maswali niliyokuambia. Akishanijibu hayo maswali, mi mwenyewe majibu nitakuwa nayo kichwani na nitajua ni nini cha kufanya, na hapo ndipo safari yangu mimi na wewe itakuwa imeishia hapo, kwa sababu ni muhimu sana mimi kujua na kutambua kuhusiana na hivyo vitu. Vina umuhimu sana katika maisha yangu mimi na familia yangu. Alafu Festo, naomba kitu kingine, usimwambie mtu yoyote kwamba nafanya huu upelelezi. Hata familia yangu yenyewe haijui kwamba mimi nakifanya hiki. Najua wakijua hawatanisupport, lakini mimi nataka kujua kwa sababu wao huwaga wanasubiriaga mpaka mambo yanaharibika. Lakini kwa sasa hivi sitokaa nisubirie mpaka mambo yaharibike, ni mpaka nimpate huyu mtu. Director mwenyewe ndo nishakuja tena. Nimesikia unanitafuta sana eti director. Kuna kitu gani? Kuna jambo gani jipya? Eh? Eti mafaili yamekutia uzito sasa unataka kukusaidia ama kitu gani? Nilikuambia wewe huwezi kukagua mafaili yote hayo. Unakagua kwa sababu gani? Kuna kitu gani kipya ambacho unataka kuniambia? Ha? Na kama ni kazi zako za utoto, mimi siko hapa kwa ajili ya kufanya kazi za utoto. Mimi nina majukumu yangu na ninafanya kazi kulingana na kile ambacho niliajiriwa nacho. So una kazi ya kunibebesha mafaili. Januari mpaka Disemba nabeba mafaili ili uje uyafanyie ukaguzi. Wewe ambaye unataka kufanya ukaguzi, nenda kabebe mafaili uyalete. Tafadhali sana. Tusitiane dosari kabisa asubuhi yote hii. Maanake mpaka unanisimamisha kazi zangu unakuja kuniita nije nifanye kazi ambazo hazina msingi. Eh? Kama unanilipa bwana. Umemaliza kuzungumza? Nikuulize, umemaliza kuzungumza? Maanake wewe unazungumza kama kinanda. Sasa nikwambie kwa taarifa yako, mafaili yako yameonekana yana changamoto nyingi sana, na ninakusimamisha kazi. Nakusimamisha kazi uende kwanza nyumbani, niyapitia mafaili vizuri, nifanye kazi yangu kwa uhakika zaidi, alafu majibu yake utayapata. Nasikiliza nikwambie, usifikiri kwamba mimi ni mtu wa mchezo, kwamba utaenda kunichezea. Fanya lolote unaloliweza, lakini nakwambia tena, sikinde nitafanya majukumu yangu yaliyoniweka hapa. Kwa hiyo kuna barua yako tayari imeshaandaliwa. Utapita kwa HR, chukua barua yako, nenda nyumbani kulingana na kwa mujibu wa barua namna inavyosema. Na usifikiri uamuzi huu nimechukua peke yangu, nimechukua pamoja na yule bosi wako ambaye ulikuwa unalala naye, mwenye kampuni mwenyewe, na ameridhia kabisa. Kwa hiyo naomba ukakusanye kilichokuwa chako, nenda nyumbani. Tutakupigia simu tukupatie taarifa. Unasema nini? Niende nyumbani kufanya nini? Mkataba wangu hujasema kwamba niende nyumbani. Haujasema uende nyumbani. Ni vitu gani ambavyo umekuta kwenye mafaili yangu mpaka unisimamishe kazi? Eh? Na kwa nini hamjaniita wakati mkiwa mnakagua hayo mafaili?
Nitajuaje kwamba mna mipango ambayo sio mizuri juu yangu? Siwezi kuvunja mkataba. Ni lazima haki za mfanyakazi zijulikane. Hamwezi tu kunipeleka peleka kama mtoto. Eh? Yaani nyinyi ndo mnaamua kwamba saa ngapi na muda gani mnipeleke nyumbani. Huko nyumbani mimi naenda kufanya nini? Mnanipatia pesa ya kwenda kukaa nyumbani? Ama mnaniambia tu niende likizo bila kuwa na malipo yoyote? Nani anaweza kufanya hicho kitu? Nikwambie sasa hivi hali ya maisha imepanda, ni ngumu, hakuna mahali ninapoenda. Eti umesema? Ha. Na bosi naye kachangia? Ama ni wewe ulikuwa umeenda kumpresha bosi? Sikiliza nikwambie Sikinde, mimi unipati na siendi hiyo likizo. Utaenda wewe na huyo ambaye umepanga naye, lakini hapa siondoki. Nikuulize, hivi wakati ulikuwa unafanya huo upumbavu, nani alikuwa anakusaidia? Ni mimi nilikuwepo hapa kukusaidia wakati unafanya ujinga kwenye hao mafaili? Mimi nilikuwepo kukushika mkono? Sikiliza nikwambie wewe na wenzako wote, kikundi chako chote, nakwambia tena, niliwaambia mimi huwa sichezewi katika kazi. Fanya na mimi mchezo katika vitu vyote, lakini sio masuala ya kazi. Sasa Teresa my dear, mimi sitaki kujua huko nyumbani kwako utaenda kula nini. Sihusiki na ulaji wa nyumbani kwako. Ukiamua kula nyumba yako, ukiamua kula masufuria ambayo uko nayo, ama hata stili waya, mimi hata sijali. Lakini ninachojua ni kwamba nimekupeleka nyumbani. Sasa wewe utaniambia kwamba unaamua kwamba wewe unabaki hapa kama nani, wakati barua nimeshakuandikia kitaratibu kabisa. Nikuone ujanja wako utaendea wapi na jeuri yako itaishia wapi. Tena usinifanyie mchezo hata kidogo.
Mdogo wangu vipi tena? Ina maana hata sauti yangu tena uisikii? Vipi, mbona mbio mbio namna hiyo? Unajua nimekazana. Teresa, Teresa, Teresa mdogo wangu. Nashangaa mwenzangu huyo tu, huyo tu. Eh? Ina maana usikii tena? Kuna kitu gani? Usiniambie tena umeshagombana na director. Nimekuambia achana naye. Yule kashikilia mpini, yani akivuta ngeche vidole chini ndugu yangu. Hakuna haja ya kupigizana naye kelele. Kwani kuna jambo gani? Eh? Maanake mimi sielewi. Nyie kila siku mwagombania nini? Kama bwana mwashea bwana. Mwenzako yule kashapewa udirector na yule nakwambia tena bosi kampa udirector makusudi. Kampa udirector ili atupuruse hapa wote. Eh? Vipi Teresa? Mbona sura leo imekushuka ndugu yangu, utasema tambara la deki. Vipi? Tena deki hilo limepigwa kwenye sakafu ambayo imekanyagwa na matope kishenzi. Kuna nini? Mbona umekuwa baridi namna hiyo mdogo wangu? Niambie Dajeki, ndo niko hapa tena. Nijue.
Dajeki, yaani na jeuri yangu yote yule kanifukuzisha kazi. Hii ni sawa na kufukuzishwa kazi. Nimepelekwa nyumbani likizo ambayo isiyofahamika na ni bila malipo. Dajaki, nafanya nini sasa? Dajaki, yani hapa nilipo sijui uko nyumbani naenda kufanya nini. Kwanza pagumu, pakavu, sielewi yani. Sielewi mimi. Nikwambie tu Dajaki, hiki kilichotokea leo kinachofuata barua yako. Mama namwambia yule bibi, vipi siwezi kwenda nyumbani, ananiambia kaa hapo, barua nishatoa. Kama we bingwa kweli kaa tuone nini kitakachokutokea. Bibi kaota mbawa yule. Tena mbawa zenyewe nakwambia zinakata kama kitu gani. Huyu bosi mbona kaniweza? Lakini nitampiga tukio, hataamini katika maisha yake. Nimeamini kweli, mwenye pesa sio mwenzako wala mwenye nguvu sio mwenzako. Wale wanapita wanayoyoma. Leo Teresa naenda nyumbani, yani kulivyo kukavu navyoondoka hapa, hata chakula Dajaki kesho sijui. Kesho nitaamkaje? Unanijua mimi.
Mbona makubwa? Ina maana inayofuata barua yangu mimi? Kweli huyu mtoto mjalaana. Mjalaana kajalaana zote za bibi zake, babu zake, shangazi zake na kila mtu wa kwao. Yaani ananifukuza mie dadake nkazirike mtaani. Watu washajua kwamba Dajaki nina kazi, leo naenda kufukuzwa. Mdogo wangu pole. Kwa sababu pole ya kwetu sote hii itakuwa. Kwa sababu najua anavyoninyemelea sijui kama kitu gani. Nimempurusa mafaili nimeyaficha lakini kayapata. Sijui kama mchawi yule, sijui ametumwa hata sielewi. Lakini we nilikwambia mdogo wangu, mshike mshike bosi vizuri, angalia sasa madhara yake. Leo bosi amekutoka kwenye mikono, anaenda mpaka kufanya vitu ambavyo havitakikani kufanyika. Sasa tunaishije hapa mdogo wangu? Wewe ndio umetembea na bosi tena. Inabidi urudi kwa bosi. Ukajidai mnyonge ndugu yangu, turudi kazini, la sivyo tutaaibika. Mtaani huko tutaaibika, wanatujua tena wafanyakazi, marejesho twarejesha.
Dajaki shogangu, kilichobaki nahisi kudanga. Ndo kilichobaki sasa nisemeje? Kwa sababu maisha Huyo bosi mwenyewe basi ataka kuniona, sijui ndo kampata yeye, sijui ajue tu bosi, yani kama gari la stendi, akishuka mtu anapanda mtu. Bosi mwenyewe hata haeleweki hata kidogo. Nakwambia atamtumia yule na weusi wake cheusi mangala yule alivyopauka, weusi wa njaa alioubeba, na atamwacha hapo. Dajaki, nachosikitika mie kwenda mtaani, kwa sababu uko mtaani mi nawajua watu namna walivyokaa, wamekaa kizungumkuti, utasikia sijui nini, huyu hajalipa marejesho. Ndugu yangu, jina linatembezwa mtaa wa kwanza mpaka mtaa wa mwisho. Sishaibika mimi, najijua keshmane eh? Dajaki, sielewi, labda ukaongee naye atakuonea uso wa haya. Anawezaje kukufukuza dada mkubwa kama wewe? Hebu nenda kaongee naye bwana. Yani mimi hapa nishachoka, nimewaza mpaka nimechoka tena. Nimechoka mwenzako. Shemeji, samahani kwa kuja nyumbani kwako bila taarifa. Hata dada pia sikumpatia taarifa. Nilipata matatizo. Shemeji, nikaona sehemu pekee ya kukimbilia ni hapa kwa dada yangu, kwa sababu sijui kesho itakayonikuta ni ipi. Shemeji, naomba msigombane na dada kwa sababu yangu. Najua wakati mwingine dada anaweza akawa na maneno makali, lakini naomba pia umsamehe. Msamehe na unisamehe na mimi. Shemeji, naomba nivumilie niweze kukaa na kutuliza akili hapa kwa muda kidogo, alafu nitarudi kule kwangu. Najua pia kule mambo sio mazuri, lakini nitajitahidi kufanya vyovyote vile niweze kupata pesa kuendelea kujilipia kodi. Shemeji, tafadhali naomba uniwie radhi. Samahani sana.
Nimekuelewa, lakini dada yako ni mjeuri. Dada yako ni mjeuri. Alishindwa kuchukua simu akaniambia kwamba shemeji yako yuko hapa. Alishindwa kuniambia hivyo. Lakini afadhali hata na wewe umeamka asubuhi ukanipikia vizuri chai nikapata kunywa. Mwangalie dada yako mpaka sasa hivi amelala. Ni mwanamke ambaye ameolewa, amelala anangoroma na mate anatema katika kitanda changu. Unajua kuna wakati mwingine nikimwangalia nasema huyu mwanamke amenikuta ujana wangu wote umeshapita. Sasa hivi niko katika section ya uzee. La sivyo, yani ningemcharaza vibao huyu dada yako. Ana tabia nzuri hata kidogo. Yani kila wakati yeye vitu anavyovifanya ni vitu kama vya kulaaniwa vile. Yani anafanya kama amechanganyikiwa. Anachotaka yeye ndo anafikiri kila mtu anaweza akakifanya hicho. Unajua kuna wakati mwingine namwangalia nasema huyu mimi nimemhifadhi tu hapa. Kweli anataka mimi niende kanisani nikaoe mwanamke wa sampuli hii? Wewe unaweza kuoa mwanamke wa sampuli hii ungekuwa kama mimi.
Shemeji, nakuelewa. Nakuelewa vizuri kabisa. Na nakwambia nitazungumza tena na dada, niangalie na yeye anasemaje. Shemeji, pole kwa changamoto ambazo unapitia, lakini ninakuomba ukae chini pia na dada uweze kuzungumza naye hayo yaliyoko ndani ya moyo wako, uweze kumwambia. Nadhani atakuelewa, ni mtu mzima, na kama kweli amekupenda ndani ya moyo wake, ni kweli atakuvumilia na atakupenda na atakuheshimu kwa kila kitu unachomwambia. Bro, imekuwaje? Sharon anatafutwa na polisi, ameshtakiwa na Maria. Ni nini kimetokea? Mbona Sharon hajaniambia kitu chochote? Unajua, yani kwanza nilivyopata ile barua mwenyewe nimepata yani kama mfadhaiko. Nimeshtuka kwanza. Kwa sababu Sharon mimi najua huwa haendagi kwa pupa. Sasa ni nini hichi kimetokea? Kwa nini polisi wamtafute? Wanataka kumfanya nini? Unajua Sharon hakurudi nyumbani. Sijui yuko wapi. Sijui kwa marafiki zake, na nikipiga simu yake hapokei. Nimemtumia ujumbe. I hope kwamba ata reply. Sijui yani yuko anafuatilia nini. Unamjua Sharon vizuri.
Anatafutwa na polisi kwa sababu gani? Inabidi tuende polisi sisi tukajua Sharon anatafutwa kwa sababu gani. Sharon ni mdogo wetu, anatafutwa Maria. Sharon na Maria wana mahusiano gani? Kwa sababu mimi ninavyojua Sharon hampendi Maria hata kidogo. Sasa huyo Maria na Sharon wametokea wapi? Inabidi tukajue sababu ni nini, ili tuweze kujua namna gani kama ni shida mdogo wetu yupo huko, inabidi tukamnasue sisi kabla dada hajajua, kwa sababu unajua anavyompenda Sharon, eh? Asije akaanguka na presha bure.
Nakubaliana na wewe Marco, lakini ngoja mimi niende, alafu nitakupatia taarifa ni nini ambacho kinaendelea.
Sawa basi sis, na mimi nitaendelea kumtafuta huyu Sharon.
Sijui ana matatizo gani saa hizi.